Naam.
So dakta mtazamaji, karibu kwenye muda wa mdahalo kwa hivi sasa. Unajua wikendi zilizopita, wiki zilizopita kumradhi, kuna taarifa iliweza kugonga vichwa vya habari. Kuna bwana kampeleka mwanawe mahakamani, kisa na mkasa.
Naam. Amemwacha mshughulikii kihali kimali. Ni kwamba kile kipato alichonacho ule mtoto mzee afaidiki nacho. Ndio maana anasema kwamba huyu nataka nimshtaki na mimi kidogo nile kwa kijiko, hali ni ngumu.
40%.
Je, ana haki?
Ana haki, manake inasikitisha kwamba inakuwaje kwamba umesomeshwa na mzazi.
Ukisomesha si hakikisho usaidiwe. Kusomesha ni majukumu yako.
Lazima umsaidie.
Yeye kukusaidia sidhani kama ni jukumu lake, ila anaweza fanya kwa mapenzi yake.
Na yeye alivyokuzaa angesema kwamba sitaki huyu mtoto nimtupilie mbali.
Akizaa ni baba, lazima ashughulike. Lakini tuanze na kina Msafari ambao wako hapa, wako tayari kuweza kuchangia katika hii mada.
Ah, tena walijua.
Bi Msafwari, Miriam wa Migomba na Benjamin Zulu. Tunaanza katika hii mada, ni kwamba wazee wanaona kwamba wametengwa na vijana wanasema kwamba kuwafanyia wazazi ni mapenzi yetu, sio lazima. Kwa hiyo tusilazimishwe.
Vijana wanakula bata mjini, Bi Msafwari.
Naam. Hai, mimi kawaida mi husema mama, hata kama mimi niliwasomesha wataniangalie, na hata mimi husema pension ni hawa hawa watoto, na nafikiri si mimi peke yangu, najua ni wazazi wengi wanaotegemea watoto wao baadaye wawaangalie.
Kabisa.
Ndio maana utakuta mtu aliuza ng'ombe zake zote anasomesha yule mtoto, alafu uje ukute kwamba amekaa na maisha mazuri, hawezi kuangalia mzazi. Mimi hata huyu mzazi aliyekwenda kushtaki amefanya jambo la maana sana. Lakini watoto waelewe kwamba Mungu wako wa pili ni wale wazazi wako.
Kabisa.
Kwa nini wewe huo umebarikiwa alafu wewe huwezi kukumbuka wazazi? Kwani wewe huelewi kama ni kubarikiwa utabarikiwa kupitia kwa wale wazazi?
Lakini sio lazima.
Hivyo basi inapasa kila mtoto aliyeko kama anajua kwanza nasema kwamba si ati yani kumsaidia mzazi ni ile kujua kwamba hii nitakapofanya hivi pia Mungu atanibariki. Na ujue kwamba ni jukumu lako kuangalia yule mzazi. Usipomwangalia yule mzazi sasa unatazamia kwa mfano ataangaliwa na nani? Hata kama kwa mfano mzazi wako labda amebarikiwa ile kwamba hataki ule msaada, kwa kweli unapompelekea ule msaada wako yule mzazi atafurahia. Kwa hivyo mimi nasema kwamba watoto wako na haki ya kutuangalia sisi wazazi. Si kwamba ati nitamlazimisha ni lazima, lakini wafikirie mimi nilitoka nao wapi. Mama amepika chapati barabarani na mahamri amsomeshe mtoto, mtoto aje afanikiwe apate kazi, alafu leo awe hawezi kumsaidia mama. Haiwezekani. Ni watoto watusaidie. Tunawazaa ili watusaidie, tunapokuwa tumechoka na wao watusaidie.
Rashid. Mimi nauliza hivi. Ni sawa wazazi wa siku zile walifanya hivyo.
Hivyo hivyo
Hatusemi tusahau wazazi. Mimi nasema sana tukumbukeni wazazi wetu, lakini sisi kama wazazi tusifanye watoto ndio retirement plan. Na tafadhali tuache kutumia hii lugha ya kusema kama umebarikiwa. Utajiri ukuji kwa kubarikiwa, ni kujipanga rafiki yangu.
Ni kubarikiwa pia.
Jipange.
Lakini alikusaidia. Bi Msafwari anasema nilikusaidia, niligharamika kwa ajili yako.
Ndio, lakini
nilikusaidia.
huu mjadala Rashid haujaletwa na mzazi ama mtoto, umeletwa na umaskini na kutojipanga. Rashid, sitaki niketi hapa niseme mtoto wangu nimempeleka shule ndiye atakuwa retirement yangu. Hapana. Nitafanyia mzazi wangu sasa hivi ninachohitaji kufanya, kwa sababu generation ile labda hawako na better information ama better facility, lakini mimi kama mzazi sitategemea mtoto wangu awe ndiye retirement. Nitazaa watoto nawezana nao. Kama umeng'ang'ana kuzaa, ulizaa, uliamua kuzaa. Kama hukutaka kuhangaika kulea, ungezaa, sikukulazimisha unizae tafadhali.
Lakini Benjamin, si mara moja wala mbili umekuwa hapa ukizungumzia hasa watoto wa chuo kikuu, ukiwagombeza, ukisema kwamba hawa wanapaswa wawe wanasoma, mama ameuza ng'ombe, ameuza shamba.
Haya.
Leo hii basi.
Na hii haipingani, Lulu, hii haipingani na lile nasema leo.
So sio lazima at least urudishe mkono kwa mzazi, unamwacha mzazi.
Amesahau.
Ninasema ukiwa chuo kikuu, hiyo season ni ya kusoma, si ya kimapenzi.
Nani wa kusomesha?
Huo ndio ujumbe wangu.
Nani wa kusomesha?
Mzazi anasomesha kwa sababu ni jukumu yake kusomesha.
Na we?
Anifanyii favor, sikumwambia nizae.
Oh, really?
Alipoamua kuzaa, alichukua jukumu la kusomesha. Aache kunitwika mzigo, ni kama yeye ni mzigo wangu. Acha likule first world, hii kesi ingekuwa, hii debate ingekuwa kama kungekuwa na urithi. Ni umaskini mnafanya tuzungumze hili. Mimi nasema hivi, tafadhali jipange watoto utakaozaa na uwe na retirement yako. Kule wazungu wakimaliza watoto wawili ama watatu wanaanza kutembea duniani, wanapea watoto inheritance. Anakuwa na plan yake. Lulu, sitawaruhusu mimi generation yangu na wewe ati tuzeeke tumengoja mtoto wangu nitumie.
Hao Hawaendi kutembea duniani. Wale wazungu wakizeeka wanapelekwa kwa nyumba za wazee.
Hiyo ni ile ya mwisho. Hii ya retirement ya miaka 50 60, hiyo ni kujienjoy, ni inaitwa empty nest, mnajifurahisha tena. Ndio nasema hivi Lulu. Ni sawa sasa hivi tuangalieni wazazi wetu, tusiwasahau, lakini sisi we are the incoming parents. Sisi ndio tuko next. Tusiendeleze ule mtindo. Zaa watoto naweza kuweza na uwapee mali ya kuanza maisha na wewe uwe na retirement plan yako.
Na Bi Msafwari amezungumza yake, Benjamin zake.
Miriam,
Tuje kwa Miriam katika uno mjadala, maana kuna wale wazazi wengine watakwambia kwamba niligharamika, nilijitolea, nilifanya hivi, nilikwenda juu chini, labda sikuwa na mwanamume, nilikuwa peke yangu, labda mume amefariki,
Hata mimi nasema hivyo hivyo.
single parent.
ama nilipewa talaka, nikafanya kila kitu. Leo mtoto anakula
Si ndio?
bila hata kuangalia babake kama amekula nini, mamake amekula nini.
Haniangalii.
Je, ni lazima maanake kama huyu mzee alimpeleka mtu mahakamani ni kama anafanya ni lazima washughulikiwe. Je, ni sawa?
Kwanza naomba nidadavue hili jambo. Huyo mzazi aliyempeleka mtoto wake mahakamani na akaomba 20% ya mshahara wake wa mtoto wake, yeye kama yeye, inawezekana kwamba kuna yule mzazi ambaye leo hii tunamzungumzia hakumlea mtoto wake, lakini ni baba. Inafika hatua mtoto anajua ni baba yake. Tunaona leo watoto wangapi wamelelewa na mama tu, hawakulelewa na baba, lakini mwisho wa siku mtoto anakubali kwamba huyu mimi ni baba yangu, sina namna. Hawezi kupata matumizi yanayolingana sawa na mama hata siku moja. Sasa inafika hatua ndo wazee wa namna hiyo wanalazimisha, lakini leo hii nina imani kama ni mzee ambaye leo hii alijua wajibu wake na majukumu yake kiasi kwamba mtoto anaelewa kabisa kwamba aliyenipeleka shule ni baba yangu, na mpaka kufika hatua hii, basi nina imani kubwa sana kwamba baba hawezi kufanya hicho kitu. Kwa sababu gani? Rashid, naomba tuweke kwenye ukweli, ama Lulu na mtazamaji, kwamba unajua mtoto wa kiume na mtoto wa kike katika matumizi, mimi wa kike napokea, wa kiume anatoa, na yule wa kiume, twende mbele turudi nyuma, anaanza familia yake. Si rahisi kumhudumia kama vile kama sijaoa, yaani ukute kama hajaoa ana uwezo wa kuhudumia vizuri sana wazazi wake, baba yake pamoja na mamake, lakini atakapoanza majukumu lazima wazazi watambue kwamba mtoto wa kiume huwezi kumfananisha na mtoto wa kike. Mtoto wa kike anapokea, mtoto wa kiume anatoa. Sasa elewa, inawezekana yeye anatakiwa alipe kodi ya nyumba, anatakiwa alipe bili ya maji, anatakiwa alipe bili ya umeme, anatakiwa school fees za watoto, anatakiwa amwangalie mke wake. Ukija kuangalia tathmini kipato chake kikoje. Kwa maana hiyo, hata kama atamhudumia mzazi wake, hawezi kuhudumia kama anavyohudumia familia yake. Na wazazi wengi hatuna hii elimu. Tuna elimu kwamba utakaposomesha mtoto basi huyo mtoto atakuja kukuangalia. Hapana, mtoto mwenyewe anatakiwa na yeye aandae majukumu yake na familia yake ili aje kutengeneza kizazi chake, kama wewe baba ulivyomtengenezea mtoto wako misingi hii ambayo leo hii anafanya kazi na ana uwezo wa kuangalia familia yake, na huyo mwanao anatakiwa hivyo hivyo.
Miriam,
Sasa wazazi wengi hatuna hili. Wazazi wengi tunasema kwamba namsomesha mtoto wangu ili baadaye aje anisaidie. Hiyo ni dhana moja mbaya sana katika maisha. Kama uko hai na una uwezo wa kupata kipato, ukumbuke kama una watoto wa labda wa kike mmoja, wa kiume mmoja, atakapokupatia pesa mtoto wa kike tofauti atakavyokupatia pesa mtoto wa kiume.
na kama haujajaliwa na mtoto wa kike na una watoto wa kiume wote, na hawa watoto wa kiume vipato vyao huwa si vikubwa vile, ni kidogo, ni wastani, ina maana kwamba hufai kuwaomba pesa, manake wana familia zao.
Yani lakini nafikiri hoja hapa ni kwamba hufai hata kuwaomba na hufai kuwalazimisha, lakini kama wao wenyewe wanataka kufanya watafanya.
Yaani hufai kuwalazimisha, lakini
Lakini nafikiri Benjamin anasema kwamba mtu kufanya kwa mapenzi yake sawa, lakini isifike mahali kwamba mzazi amekasirika, anaifanya lazima, anashurutisha. Kama alivyosema Miriam ni kwamba hata hawa watoto nao wanapanga familia zao ili kuwatengezea watoto ambao wanawazaa, kama vile ambavyo ulitengeza maisha ya mtoto ambaye unatarajia akupe. Kwa hiyo nafikiri tuifanye umpe malezi mazuri ya kukumbuke, lakini tusimlazimishe kukufanyia. Si Benjamin, nafikiri hicho ndicho maanisha.
Rashidi, naomba niongee kitu, na
Exactly.
Naam.
ndio maana sisi wazazi tunapaswa kuwalea watoto wetu katika misingi miwili. Tuwalee katika misingi ya dini, wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu kwa Imani za dini ambazo tuko nazo, na pia tuwalee katika elimu ya dunia, ili kwamba ukishamlea mtoto katika misingi ya dini ataelewa mama anatakiwa, wazazi wanatakiwa waangaliwe vipi, tuwaweke vipi, tuwafanyie vipi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto usipomlea katika hiyo misingi ya dini hawezi kujua mama maana yake ni nini, baba maana yake ni nini. Ana uwezo wa kuamua chochote kile cha kuweza kufanya, na ndio maana kwamba hata sisi wazazi tunapaswa sasa hivi kwamba kuto kutegemea mtoto, kwa sababu mtoto mwenyewe na yeye ana mahitaji yake, ila tu mtoto asimsahau mzazi wake. Kwa sababu gani? Kwamba leo hii Rashid, tunaona kuna mama wengi wametelekeza watoto wao. Watoto mwingine kalelewa kwa bibi, mwingine kalelewa kwa shangazi, mwingine kalelewa. Mimi napokea kesi nyingi sana, anakwambia Mariam, simtaki kumuona mamangu. Namwambia hapana, mama ni mama. Mama alikuwa akisema mamangu alinitupa, mamangu alinikataa, mamangu. Kwa maana hiyo hakuwezi kuona uchungu wa mama ukoje, kwa sababu mama alimtupa. Na ndio maana unakuta sasa hivi kuna migogoro hiyo kwamba mtoto hamwangalii mama yake, hamwangalii baba yake. Ukitaka kujua hivyo, tafuta sosi ni nini, utapata kujua. Lakini yule mtoto anayefumbua macho anamuona mama, anamuona baba, si rahisi. Hata kama hawezi kukupa kikubwa, wewe ni mama, kwa sababu mimi ni mama, mwanangu amepokea 100,000, basi atanipa mimi 70,000, atabaki na 30,000. Hapana, anaweza kukupa shilingi 10,000, 90,000 akabaki nayo ili na yeye aangalie maisha yake. Ila tu mama hupaswi kumkunjia moyo mtoto wako kwamba eti ananipa mimi kidogo, anapeleka kwenye familia yake kikubwa, kumpatia baraka. Kunjua moyo kikubwa tu ni kwamba kuweza kukaa naye chini na kumweleza, mwanangu, wewe ndiye ambaye unapaswa kuniangalia, kwa sababu inawezekana mama ana mtoto mmoja, ana watoto wawili, ana watoto watatu. Kwa maana hiyo pia ndio maana wanasema kuzaa si kupata.
Benjamin, zungumza na mtoto ambaye labda hakupata mapenzi ya baba na sasa ni msichana mkubwa ama kijana mkubwa kwa hivi sasa, lakini unakuta kwamba baba mpaka hivi sasa anataka asaidiwe na hao baadhi ya watoto ambao wamevuta umri kiasi, ni watu na kazi zao. Mtu kama huyo kweli anaweza kusaidika?
Lulu, hawa waliotoroka kisha wakarudi wakati tumekomaa huwa wanatutishia na laana. Nitakulaani. Enda usome Proverbs, Methali 26 ya pili inasema laana isiyofaa haitakufanyia chochote. Mimi nasema hivi, utavuna ulichopanda. Ukinihepa, umenisahau, nimebeba jina yako ndio ninakufanana, nitakupea kale kadogo tu kanafaa kwa sababu ya eti wewe ni damu, lakini kwa sababu ya tuko marafiki ulinisahau ukahepa, labda ukaenda zako kule, utakuwa moyoni mwangu. Urafiki ni lazima ujengwe. Ikiwa kuna urafiki, usianze kuja kunirushia maneno, maneno yako utarusha na yakurudie. Mtoto usishurutishwe ama kuhangaishwa, ikakuwa hata una amani na mzazi ambaye alikusahau. Mpee kile unaweza na kile uko comfortable. Zaidi hapo usifanye chochote.
Hata ukaoleka mahari ya sahau.
Kwanza ukioleka, peleka mahari kwa yule alikulipia karo. Kama ni mpasta, peleka huko. Kama ni guardian, peleka huko. Huyu anavuna nini? Apande, avune kile alipanda.
Seme kitu. Nafikiri kuna kitu kimoja ambacho wazazi wengi watasikia vibaya katika mada ya leo kwa kumalizia, wanapokuwa wanasikia kwamba tunasema sio lazima, lakini kitu ambacho nafikiri kitasaidia mjadala ni kwamba kwa yule ambaye anaitwa baba ama anaitwa mama, cha msingi atoe malezi mazuri na malezi bora kwa mtoto wake.
Na akikwepa nafasi kama mzazi, mtoto naye akwepe nafasi kama mtoto.
Akimpa naam, akitoa malezi bora atakumbukwa bila shaka.
Aha.
Akitoa malezi mabaya hatakumbukwa. Kwa nafikiri mtihani wa kwamba nifanyie ama usinifanyie inakuja kwa imani uliyompa mtoto wako na malezi aliweza kumpa mtoto wako. Kwa hiyo ukiona wale ambao wanakataa kuwasaidia wazazi wao na wana uwezo, ni kwa sababu hawakupata malezi bora. Kwa hiyo wakulaumiwa si mtoto, wakulaumiwa ni mzazi.
Malezi mazuri
Na saa nyingine tunapeleka lawama kwa mke, anasema mke wake amembadilisha, mume wake amembadilisha.
mzazi.
La hasha, aliyembadilisha ni baba na mama. Mimi naitwa Rashid Abdalla, sina la kuongeza kufikia hapo.
Mi labda niongeze kidogo, wajua itakuwa tofauti sana kwa mtu aliye na wazazi kwa hivi sasa, anaweza kujaribu kupima nisaidie ama nisisaidie, lakini ukweli wa mambo ni kwamba utakapowakosa siku moja utatamani wangekuwa hai uweze kuwasaidia. Kwa heri kwa sasa.